Kutoka kaunti ya Busia, mtazamaji, wenyeji wa Matayos katika kaunti hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mhisani mmoja kuanzisha mradi wa ufadhili wa kuku wanaokomaa kwa haraka ili kuwawezesha kujiimarisha kifedha na kukabili umaskini. Kulingana walionufaika na mradi huo wakiongozwa na Sela Were, Scholastic Kaseke na Agri Manyasa, eneo hilo linakabiliwa na kiwango cha juu cha umaskini na sasa kupitia kwa mradi huu huenda wakapata njia mbadala ya kujikimu kifedha.
Lengo letu kubwa ni kuwezesha watu wetu kiuchumi, na ndio maana tumeanzisha miradi ambayo inaweza kuwakimu. Na so far tuko na wakulima ambao tulianza nao miezi 4 ambayo imepita, wameweza kuuza kuku zao, wameuza na wako na pesa mfukoni. Tunajua ya kwamba tukipatia watu wetu mradi ambayo inaweza wapatia pesa, wanaweza kusuluhisha shida zingine ambazo tuko nazo katika jamii yetu. Haswa tumekuwa na shida ya kulipia watoto karo, pia tuko na shida ya chakula na shida ya kuweza kulipia watu wetu hospitali. Na sana kuku ambazo tulianzisha ambazo zinaitwa improved kienyeji ni kuku ambazo zinachukua muda mchache sana, alafu zinaweza komaa na tunaweza kuuza. Hizi kuku zinachukua muda wa miezi kama 3-4 hivi peke yake. Ukilinganisha kuku na miradi mingine kama ng'ombe kwa mfano, ng'ombe itachukua kama miaka 2, miaka 3 hivi ndio ng'ombe aweze kuzaa na uweze kupata maziwa uanze kuuza. Kuku inazaa ama inakomaa kwa muda wa miezi 3 peke yake na watu watakuwa wameuza na wako na pesa mfukoni. Kama group ya Jeff Okanya Foundation tunafanya mradi wetu kimpango. Kwanza tukishachagua vikundi zetu, tunafanya training na awareness ambayo ni kuwezesha watu wetu kujua jinsi za kutunza hizi kuku zetu. Mimi kama mwanzilishi wa huu mradi, niko na target ya kupatia watu kuku 100,000. Na hiyo kwa hizo kuku 100,000, hata tukisema watu wetu wauze tu hizo kuku peke yake, kuku 100,000 ukiuza kwa shilingi 1,000 kwa kila kuku, tutakuwa tumeweka karibu shilingi bilioni 1 kwa mifuko ya watu wetu.
Nilipata kuku wa Jeff Okanya Foundation, kuku 100. Kuku wangu niko na ndoto kubwa ya kwamba wale ambao ni wa kike nimewatarajia wanaanza kutoa mayai mwezi huu, na wakianza kutoa mayai, mimi niko na ndoto ya kwamba nitapeana mayai ama nitauzia wakulima wenzangu mayai ili pia waweze kuzalisha vifaranga ili hizi kuku za mradi zipate kuendelea.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunapata mapo